Utaratibu wa mapitio, marejeo na masahihisho katika mahakama ya rufani. A. Mapitio, yani revision. Mahakama ya rufani ina mamlaka ya kuitisha na kukagua mwenendo, hukumu, adhabu na amri ya mahakama kuu, mahakama ya chini inayotekeleza mamlaka ya mahakama kuu au baraza la rufaa la kodi ili kujiridhisha juu ya usahihi na uhalali wake. Katika mapitio yanayoanzishwa na mahakama yenyewe, wahusika wanaweza kuitwa kutoa hoja zao. Muhusika katika shauri au mtu yeyote mwenye maslahi katika shauri anaweza kuwasilisha maombi ya mapitio katika mahakama ya rufaa kwa utaratibu ufuatao. Kwanza ni kuwasilisha hati ya maombi ikiambatana na kiapo, nakala ya hukumu au uamuzi, amri na mwenendo wa shauri ndani ya siku 60 tangu tarehe ya hukumu. Pili, muombaji kupeleka nakala ya maombi kwa mjibu maombi ndani ya siku 14 tangu tarehe ya kuwasilisha maombi hayo mahakamani na uthibitisho wa kupeleka nakala ya maombi kwa mjibu maombi. Tatu, katika maombi ya madai, mwombaji atawasilisha hoja za maandishi ndani ya siku 60 tangu kuwasilishwa maombi mahakamani na mjibu maombi kuwasilisha majibu yake ndani ya siku 30 toka tarehe aliyopatiwa kitabu hicho na maombi. Na nne, mwombaji na mjibu maombi au wawakilishi wao wanaweza kufika mahakamani siku ya kusikilizwa kwa maombi. B. Marejeo, yani review. Mwombaji anaweza kuwasilisha maombi ya marejeo katika mahakama ya rufani kutokana na shauri lolote lililoamuliwa mbele ya majaji watatu wa mahakama ya rufani katika sababu zifuatazo: uamuzi ulioegemezwa kwenye dosari zilizodhahiri kwenye kumbukumbu na kusababisha haki kutotendeka. Mwombaji alinyimwa fursa kusikilizwa kimakosa. Uamuzi wa mahakama ni batili. Mahakama haikuwa na mamlaka katika shauri au hukumu ilipatikana kwa kukiuka sheria, udanganyifu au ushahidi wa uongo. Utaratibu wa kuwasilisha maombi katika mahakama ya rufani unafanana na utaratibu wa mapitio. C. Masahihisho, yani reference. Mwombaji ambaye hakuridhika na uamuzi msajili wa mahakama ya rufani juu ya gharama za shauri anaweza kuwasilisha maombi mbele ya jaji wakati uamuzi unatolewa au kwa kumwandikia msajili wa mahakama ya rufani ndani ya siku 7 tangu uamuzi ulipotolewa. Mwombaji ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na jaji mmoja wa mahakama ya rufani aliyeamua maombi ya masahihisho kutokana na uamuzi wa msajili juu ya gharama za shauri anaweza kuwasilisha maombi mbele ya jaji wakati uamuzi unatolewa au kwa kumwandikia msajili wa mahakama ya rufani ndani ya siku 7 tangu uamuzi ulipotolewa. Mwombaji ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na jaji mmoja wa mahakama ya rufani aliyeombwa kutekeleza madaraka ya mahakama ya rufani ambayo hayahusiki na kutoa uamuzi juu ya rufaa anaweza kuwasilisha maombi mbele ya jaji wakati uamuzi unatolewa au kwa kumwandikia msajili wa mahakama ya rufani ndani ya siku 7 tangu uamuzi ulipotolewa. Mosi, katika mashauri ya jinai kutaka maombi yake yaamuliwe na mahakama ya rufani, na pili, kutaka mashauri ya madai katika amri, agizo au uamuzi wa namna nyingine yoyote uliotolewa na jaji mmoja ubadilishwe na mahakama ya rufani. Muombaji na mjibu maombi au wawakilishi wao watatakiwa kufika mahakamani siku ya kusikilizwa kwa maombi. Zingatia yafuatayo. Mosi, nakala za hukumu, uamuzi na amri zitatolewa kwa wahusika wa shauri pasipo malipo yoyote. Pili, nakala za hukumu, uamuzi na amri zitatolewa ndani ya siku 21 tangu kusomwa kwake. Na tatu, nakala za hukumu, uamuzi na amri zitasambazwa na wakala wa posta kwa anwani ya muhusika katika shauri.